Habari yako? Hello. How are you? Very good. Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Maria Gathoni.
Maria. Habari Maria? Very fine, eh? So, how did you apply? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Emily, nimetoka Gatundu North, Kiambu County. Nilipata Nyota I think mwezi wa tatu in Facebook nika apply.
Last year.
Yeah, nikaambia beshte yangu akaniambia, hakuna kitu kama hiyo. Nyota mu apply mwezi wa tatu.
Haya.
Hamwezi pata pesa, hakuna pesa. This round hamwezi pata pesa. Ati tulichakua mtu anatudanganya. Nikamwambia mi hajai nidanganya, wacha ni apply, nikipata nitakuonyesha. Tuka apply. Wakati tulikuwa tunaenda training, akaniambia kumbe ilikuwa ni ukweli. Heli ninge apply, saa ningepata hizo pesa. Saa asubuhi nikikuja huku nilimpigia nikamwambia, si niliambia nimedanganywa. Saa hii niko kwa bus naenda Kasarani nakuja na 22,000 niendeleshe biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu Maria ulikosa mtu nyumbani?
Sina mtu wa kumwachia na alikuwa ataende shule, nikaona time ya kumchukua hakuna mtu atanichukulia, nikaona tu nikuje na yeye.
Yes.
Yeah.
So unafanya biashara gani?
Mi nafanyanga biashara ya mali mali, nilikuwa kidogo, sikuwa na kubwa sana. Sasa, lakini sasa hata kaa tunaweza enda mapema, natushukia pale Kamukunji, niende na stock, niwaonyeshe receipt, niwaambie zimetoka kwa pochi la biashara ya Nyota.
Very good.
Yeah.
So wewe ni mtu wa mali mali.
Yeah.
Biashara kwa sasa, ile biashara unaendesha saa hizi
Ni biashara dogo, si kubwa.
ni kama stock.
Nilikuwa nimeanzia na 5,000.
So stock yako saa hii ni karibu 5,000.
Yeah, ni kadogo. Yeah.
So hii 20,000 itakusaidia vipi?
Hiyo itanisaidia kabisa juu nitaweza kuleta the fast coming things. Juu sometimes huwa unaulizwa uko na kitu fulani hauna, juu hauna hiyo pesa nyingi ya kuleta hiyo stock, so unamwambia sina, lakini next time utakuja kuangalia. So sasa hawatakuwa wanakuja wananiuliza uko na kitu fulani, nawambia sina, sa watakuwa wanaipata hapo.
Tumpigie huyo mrembo makofi jameni. Thank you very much.
Asante.
So unajua ukipata hii 22,000 ukisongesha kidogo tutakufuatilia.
Yeah.
Kwanza ukipitia hapo, ulisema unapitia wapi?
Kamukunji.
Kamukunji hapo, uchukue stock.
Yeah. Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli.
So unajua sasa ukisongesha namna hiyo, sasa utapatiwa another 25,000.
Yeah.
Sasa utajua ukipata ile 25,000 nyingine, wewe unaona kama utafanya kazi gani nyingine?
Sasa nikipata hiyo 25,000 ingine nitaongeza sasa hii pesa ya sweets, mpaka sweet, biashara ya sweets nitaongeza juu kwa saa hii niko soko kule Kamwangi Market. Our modern market by the iko karibu kuisha. Asante sana Rais.
Ile modern market ya Kamwangi.
Yeah.
Wengine wanasema ati hakuna soko hapo.
Soko tumejengewa, iko very smart, ni kubwa, ina accommodate a lot of people.
Asante sana.
Yeah.
Pigeni makofi huyu mrembo. Asante sana. Mrembo Maria, habari yako? Unajua mimi naitwa nani? Unaitwa nani?
SIKUJUI!
Maria. Naitwa Maria. Na mimi naitwa, unajua jina yangu? Mimi naitwa William. Hebu sema William.
William.
Sasa utaenda nyumbani na mama? Haya. Kwa mama. Asante sana. Haya, tuko na mrembo mwingine hapa. What is your name, my dear?
My name is Wanjiku Wainaina.
Elena.
Wanjiku Wainaina.
Wanjiku Wainaina.
Yes.
Yes, Wanjiku. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kajiado, Kajiado North, Ololua.
Ololua.
Eh.
Okay, mimi najua Ololua. Ehe. So how did you apply? Uli apply namna gani?
Mimi niliambiwa na rafiki and she told me how to follow the steps and I did. Mwezi wa tatu and by August nilikuwa nishapata a bit of the questions zenye walikuwa nauliza, and then nikaitwa validation and then nikaitwa training and now.